Tanzania is one of the most beautiful countries in the world, inhabited by friendly and warm-hearted people. It offers the experienced travelers the unforgettable beauty of nature, wildlife, and beaches.
Wiki mbili ndani ya Bodi ya Utalii Tanzania kama ofisi yako mpya, pengine umepanga kuanza na yepi, mkurugenzi?
Yaliyo mengi kwamba ni kujiuliza sisi wenyewe kikubwa kwamba kazi kubwa ya TTB ni kuitangaza Tanzania kama destination na mazao yote yaliyopo katika utalii. Kwa lazima tujipange, tuwekeze katika kujitangaza, na kuwekeza huku ni muhimu sana kuweza kuhakikishia taasisi na wadau mbalimbali ya kwamba tunapowekeza multiplier effect ya kazi tunayoifanya inaingia katika mnyororo wa thamani wa utalii. Yaani unapomhudumia mgeni hutakiwi kuwa unatisha tisha vile. Yaani unapoingia pale airport mtu anaweza akakuona unatisha tisha vile, kitu ambacho anasema bana, hii nchi namna gani? Lazima tuwe wakarimu, tuweze kuondoa vizingiti ambavyo vinafanya wageni hawaweze kuingia na huduma tunazozitoa. Tuangalie pia competitive set yetu, nchi zinazotuzunguka zinawekeza kwa kiasi gani, zinatoa huduma kwa kiasi gani, ni namna gani zinajitangaza nje ya nchi, kwa sababu haiwezekani unakuwa na kitu kimoja kinatangaza mazao yote. Kila zao lina wateja wake na kuna namna ya kuitangaza. Kwa hiyo tutajiuliza tunatangaza vipi, tutengeneze mikakati ambayo itatufanya tutangaze kwa skeli kubwa, lakini tuweze kufanya huko huko ambako watalii wanatoka kuliko kuwasubiri hapa kwetu.
Coming to Tanzania is to visit the unforgettable. From one attraction to the next, each scene is more gripping than the last.
Ephraim Mafuru, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, na machache ambayo anakwenda kuanza nayo kama mkurugenzi mpya wa bodi hii ya utalii Tanzania.
That truly indulges the senses. With its award-winning national parks, game reserves, mountains, forests, waterfalls, lakes, islands, and endless beaches, you are simply spoiled for choice.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.
Tanzania, unforgettable.